Jumla ya vijiji 12,301 kati ya vijiji 12,318 sawa na asilimia 99.86 pamoja na vitongoji 32,827 kati ya 64,359 sawa na asilimia 51 vimeunganishwa na umeme nchini. Hayo yameelezwa na Kamishna wa Umeme na Nishati Jadilifu Mhandisi Innocent Luoga, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika Mission 300 kwenye mkutano wa hariri na wanahabari kuelekea mkutano huo jijini Dar es Salaam. Kwa sasa megawatts 1410 zinazalishwa kupitia JNHPP na ukikamilika utazalisha megawatts 2115 ambapo kwa sasa unazalishwa kwa mwaka megawatts 3169. Mhandisi Luoga amesema hadi sasa jumla ya wateja milioni 5.2 tayari wameunganishiwa na umeme, na huku malengo ya nchi kwa mwaka ni kuwaunganishia wateja 500,000 kwa mwaka katika kipindi cha miaka mitano 2025 hadi 2030, ambapo matarajio ni kuwafikia wateja milioni 7.7 kufikia mwaka 2030.
Tufikie hili lengo la milioni 300 tunapaswa kujiandaa, lakini kazi tunaweza kufanyika kama tunavyoona ni kubwa mno, na tuna imani matarajio yetu kabisa hali ya umeme, ya upatikanaji wa umeme nchini pia itabadilika. Sasa hili ndio nilikuwa nataka nilizungumze pia kwamba kwa Tanzania katika hali ya kawaida kupitia TANESCO, Wakala wa Nishati Vijijini, lakini pia na sekta binafsi, sisi kwa mwaka tunaunga wateja 500,000. Hiyo ndio target. Tulikuwa 250,000, tukaja 300,000, 300,000, 400,000, sasa ni 500,000 kwa mwaka. Takribani tunaunga wateja 500,000 kwa mwaka. Hilo ndio lengo ambalo lipo na tumeshalifikia. Mwaka jana tumelifikia, mwaka juzi tumelifikia, na kila tunapofikia tunafanya tathmini kwa ajili ya kuongeza. Sasa katika mpango wa kawaida kwa kutumia rasilimali tulizokuwa nazo katika kipindi cha miaka mitano, manake tunatarajia kuunganisha wateja 2,500,000, manake 500,000 mara 5. Kwa hiyo huu ni katika mpango wa kawaida, na sasa hivi tunavyoongea wateja ambao wameunganishwa umeme ni 5,200,000 ni takwimu mpaka Disemba. Kwa hiyo 5,200,000 ukijumlisha wateja milioni tano na laki, ukijumlisha wateja 2,700,000 utapata 7,700,000. Naongea hivi kwa sababu huu ndio mpango wa kawaida ambapo tunaendelea nao sasa hivi kwa bajeti tuliokuwa nayo sasa hivi ambayo ni bajeti sehemu kubwa ni ya serikali, lakini wafadhili washirika wa maendeleo wakitupatia zile fedha kidogo na mikopo, basi uunganishaji wetu wa wateja ni 500,000 kwa mwaka. Na kama nilivyosema, hatujatoka nayo, tulianza na 250,000, tukaja na 300,000, tukaja 350,000, 400,000. Kila mwaka tunafanya tathmini, lakini miaka hii miwili tumekuwa na 500,000 na tumeweza kufikia hapo. Sasa maana yake bila mpango huu wa Compact, National Energy Compact au Mission 300, tutaunganisha wateja, tutakuwa na wateja 700,000, amini 7,700,000. Ndio wateja tunatarajia kuwa nao.
Lakini kupitia mkutano wa Mission 300 wa Tanzania milioni 13.5 watafikiwa na nishati ya umeme ambayo itakuwa mara mbili ya malengo ya nchi ya miaka mitano. Mission 300 inatarajiwa kusaini azimio la mpango mahususi wa kitaifa, yani National Energy Compact, unaolenga kuwafikishia nishati ya umeme watu milioni 300 Afrika, na kupitia wafadhili kama Benki ya Dunia WB na Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB na wadau wengine wa maendeleo. Kwa niaba ya Ismail Kawambwa na Isaac Chiwangu, jina langu ni Shonona Haji.